Mtazamaji, nataka tuelekee kaunti ya Mombasa ambapo Francis Mtalaki yuko kule ambapo Rais William Ruto tayari ashafika ili kufungua rasmi maonyesho ya kilimo tawi la Mombasa siku hii ya leo. Kumbuka kwa maonyesho hayo yalianza hapo jana na yamewavutia washiriki zaidi ya 1,000 yakilenga kupiga jeki kilimo cha kisasa na uwekezaji. Francis Mtalaki na yuko maeneo yale. Francis Mtalaki, tufahamishe kabla rais afungue rasmi, ni kipi ambacho kimekuwa kivutio cha wingi katika maonyesho ya kilimo mwaka huu Mombasa?
Rashid, ni picha za moja kwa moja kutoka maonyesho ya kimataifa ili tawi la Mombasa ambapo yalianza hapo jana, na tayari tunaweza kuthibitisha kwamba Rais William Ruto amekwisha wasili katika maeneo haya, na tunasubiri kwamba atakuwa akienda katika baadhi ya zile sehemu ambazo baadhi ya washiriki wameweza kufika hapa ili kuja kuonyesha mbinu mbalimbali za kilimo cha kisasa pamoja na taasisi mbalimbali ambazo zipo hapa, zaidi ya washiriki 1,000 wanaoshiriki maonyesho haya ya tawi hili la Mombasa, na kauli mbiu ni kuweza kuhakikisha kwamba kilimo cha kisasa kupitia masuala ya tabia nchi imeweza kuzingatia kwa kina, pamoja na kuhakikisha kwamba biashara zimeweza kupigwa jeki hasa katika zile sehemu ambapo kilimo kinashabikiwa sana. Na hapa pia tumeona wanaocheza hapa ni bendi wakisubiri kwamba ndipo rais atakapofika sehemu hii tayari ashakwisha shuka, lakini kuna baadhi ya mazungumzo yanaendelea katika upande wa pili, ndiposa watakuwa wanaingia humu ndani na tayari hafla yenyewe itakuwa inaanza rasmi. Na ni maonyesho haya ya kaunti hii ya Mombasa ambapo hapo jana tuliweza kuona baadhi ya kaunti ambazo zikiweza kuonyesha baadhi ya mbinu mbalimbali za kilimo. Ndio huyo Rais William Ruto tayari amekwisha shuka kwenye gari lake na anaweka kuwasalimia baadhi ya viongozi akiwemo mwenyekiti wa maonyesho haya ya kaunti ya Mombasa Bwana Henry Nyaga. Rais William Ruto huyo akiwasili rasmi katika maonyesho haya, na hii ni ishara tosha kwamba maonyesho haya tayari yameanza rasmi na ni shughuli ya ufunguzi. Hapo jana ndilikuwa siku ya magavana na hii leo ni siku yake Rais William Ruto, na tutakuwa tunafuatilia kwa karibu tuweze kusikia ni yapi ambayo yamefika na kapu la rais kuhusiana na masuala ya kilimo pamoja na maonyesho haya, na pia muktadha wa taifa, mwelekeo uko wapi, sauti atakayosema Rais William Ruto. Watazamaji wetu bila shaka watakuwa ni wenye kupata kwa kina kile kinachoendelea. Kwa hivyo wakae mkao, manake hapa ndio nyumbani, hapa ndio kwao, hapa ndio kwetu. Rais William Ruto huyo akiweza kuvalishwa baadhi ya ishara kwamba amewasili hapa, na anavalishwa na yule afisa mkuu mtendaji kama sijakosea wa maonyesho haya ya kimataifa tawi la Mombasa. Rais William Ruto akiwasalimia na pia ameandamana na baadhi ya viongozi. Umemwona gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir, pia waziri wa michezo Salim Mvurya na baadhi ya viongozi ikiwemo wabunge kutoka eneo hili la Pwani.
Na bila shaka mtazamaji, itakuwa tunafuatilia kwa karibu sana hapo. Ni anakaribishwa tu kwa mwenyeji wake ni gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir na baadhi ya viongozi wengine. Kwa hiyo atapokuwa anaanza kuhutubia waliokuwa pale, na pia sisi tutakupeleka moja kwa moja tusikie rais atakuwa na lipi la kuzungumza katika ufunguzi wa rasmi wa maonyesho ya kilimo. Kutoka hapo tunakwenda moja kwa moja mapumzikoni. Mtazamaji, tukirudi itakuwa tunazidi kupa vidokezo kabla ya kuangazia swala zima la masuala ambayo